Kwa hiyo tumeona kuna haja ya kuwafuata hapa kwa ajili ya kuiona rasimu na nyinyi kupendekeza kabla ya kuwa rasmi katiba na baadaye kuelekea katika uchaguzi wa kuwatafuta viongozi ambao wataongoza Chama cha Waandishi wa Habari za Michezo Zanzibar, yani ZASWA. Na kubwa zaidi, kama mnavyoona kwenye meza zenu, hiyo ni rasimu ya katiba, mtaangalia na baadaye tuone namna gani ambavyo itakavyokuwa. Na hichi ni chama cha waandishi wa habari za michezo Zanzibar, kwa kumaanisha kwamba ni Unguja na Pemba, na ndio maana tukaona kuna haja ya kuja hapa Pemba kwa ajili ya kuiweka sawa au kuifanyia maboresho swala zima la rasimu hii ya katiba ya Chama cha Waandishi wa Habari za Michezo Zanzibar ambayo ni ZASWA.
Kwa nafikiri ni kitu kizuri ambacho tumekizungumza na tumejadili pamoja, tumepata kitu.
Mimi jina langu naitwa Muyaba kwa Muhammad, ni mfanyakazi wa kituo kimoja kinaitwa Radio Jamii Micheweni na pia ni mfanyakazi wa Jamii TV. Kwanza nishukuru kwa ujio huu ambao kwamba tumeupata kutoka kisiwa cha pili cha Unguja. Ni fursa ambayo kwamba ni mzuri na tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, na leo kwa bahati mzuri tumepata ujio huu na tukapitia ile rasimu ambayo kwamba wenzetu wameanza na sisi kama vile kutufikiria kwamba na sisi tunafaa, ndio maana wakaja kwa ajili ya kutupa kile ambacho kwamba walijaribu kukipitisha na sisi kuangalia ni kitu gani ambacho kwamba kinatakiwa kiongezwe na kitu gani ambacho kwamba kinatakiwa kipunguzwe. Kama kusema kwamba ZASWA ni taasisi ambayo kwamba mimi naikumbuka kipindi kirefu ilikuwepo ZASWA na tukafikia kile ambacho kwamba tulikuwa tunakitaka, lakini mwisho wake hatujui ni kitu gani ambacho kwamba kilisababisha hii taasisi ya ZASWA kupotea. Lakini sasa hivi imekuja na viongozi wengine ambao kwamba ni vijana, na siku zote vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwanza wamejitoa na kuhakikisha kwamba wanatupatia elimu kujua kwanza kitu ZASWA ni kitu gani, na ukumbuke kwamba Pemba bado kumekuwa na mwamko mdogo kuhusu swala zima la waandishi wa habari za michezo hususan wanawake. Wapo, lakini wamekuwa na mwamko mdogo sana kufanya habari za michezo kwa sababu ukilinganisha na Unguja, mfano kama kuna waandishi wa kike kumtoa kumwambia kwamba anakaa michezo, kumwambia saa 10 kuna mpira Gombani, anakuwa na wakati mgumu sana kwenda kufuatilia soka. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuja nyinyi na kutuelimisha, na wao walikuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wamehudhuria, ni matumaini yangu kwamba watashajihishika na kuwahamasisha wale wengine ambao kwamba ni waandishi wa habari, na wao kuhakikisha kwamba wanaandika habari za michezo, sio mchezo wa mpira wa miguu pekee, bali na michezo mingine, kwa sababu hata karata ni michezo ambayo kwamba tunatakiwa na sisi tuhakikishe tunaipigia kelele au tunaipigia upatu ili inakuja juu. Kuna michezo kama karate kule kwetu kijiji cha Kiuyu ni miongoni mwa michezo ambayo kwamba sasa hivi kuna vikundi vingi ambavyo kwamba vinacheza mazoezi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba baada ya ujio huu mambo haya tutayafikisha kwa jamii na wao watapata kuelewa ni kitu gani ZASWA, na sisi waandishi tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunafanya habari za michezo ambazo kwamba zinatakiwa, sio mpira wa miguu pekee.
Asante.
Kwa jina naitwa Khadija Rashid Naso, ni mwandishi wa Radio Jamii Mkoani. Kiukweli nimeshukuru kupata huu ujio, nikawa miongoni mwa washiriki wanawake katika kujadili hii ZASWA. Kiukweli nilikuwa naisikia tu, lakini baada ya muda nikahisi sisikii, ikawa najiuliza hii ZASWA ni nini na imeendea wapi. Lakini leo kushirikishwa kwenye hii rasimu najihisi ni mtu muhimu sana, na hasa nilipoona kipengele cha wanawake katika kushiriki habari za michezo, kwa sababu tumeona kwamba hasa huku Pemba mwandishi wa habari mwanamke kwenda viwanjani kushiriki labda kutangaza zile habari za michezo, anaonekana ni mtu labda wa ajabu, ni mtu ambaye hana maadili, kiasi ya kwamba kumbe sio sheria na sio haki yake. Kwa hiyo mi naamini yale ambayo yamo kwenye ile rasimu kama yatasimama, yataenda kule na kupitishwa, Naamini ni ukombozi kwa waandishi wa habari za michezo kwa sisi wanawake. Na nitoe neno la niwaambie huu ujumbe kuendeleza juhudi ili kuhakikisha hii ZASWA haipotei tena, kwa sababu sisi waandishi wa habari wanawake sasa tumeshakuwa na matumaini ya kuweza kushiriki viwanjani na sisi kuendeleza michezo, na sio kwa sababu sana imekuja katika michezo ya mipira, labda tunaamini hivyo, lakini kuna michezo mbalimbali ambayo wanawake wanashiriki, lakini unaikuta haitangazwi. Haitangazwi kwa sababu gani? Kwa sababu haina sehemu labda ya kutangaziwa. Kwa hiyo ZASWA imekuja, naamini ya kwamba ile michezo yote ambayo imesajiliwa itaweza kutangazwa na mwanamke naye ataweza kupata fursa juu ya kutangaza hiyo michezo.
Safi.